Aya inasema kwamba malaika ndio wanachukua roho zetu. Alafu aya nyingine inasema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anachukua roho zetu. Sasa ni Mwenyezi Mungu ama ni malaika? Inakuwa ndio hiyo tunaona kwamba kila kitu ambacho kinafanyika chini ya mikono ya mitume wote, Bwana Mtume Muhammad mtukufu, zote zinafanyika kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepatiwa daraja ya kwamba sisi tukitaka kufanya tauba tunaweza tukasema, ewe Bwana Mtume, tunaomba tauba. Yeye atatusamehea, lakini ule mwenye anasamehea asli ni Mwenyezi Mungu, lakini tunaruhusiwa kuomba tauba na msamaha na kuomba dua kwa kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ndio hiyo tunaona kwamba wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, wakiambiwa njooni mfanye nini? Mfanye istighfar, atawasamehea. Yastaghfir lakum rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu atawasamehea. Wanafanya kiburi. Saizi ukienda kwa kaburi ya Bwana Mtume unaomba istighfar, hauombi mtume mwenyewe nini peke yake, unamuomba kwa sababu unajua ni Mwenyezi Mungu amesema ni muombe.